Sahlan popote ulipo ewe mpenzi mtazamaji wa Introduce Media, na karibu katika Introduce Media, maswala ikiwa ni ya gonga michezoni. Ikukumbuka kwamba Introduce Media ni idhaa ambayo inapeperusha matangazo yake kupitia kwenye mitandao za kijamii pale YouTube at Introduce Media, kwenye Facebook Introduce Media au ukipenda Alfred Chiteri, na kwenye TikTok at Alfred Chiteri, kwa Instagram at Alfred Chiteri, X Alfred Chiteri. Na karibu kwenye maswala ya gonga gonga michezoni. Nipo naye mtangazaji mwenza Papa Brian, mwite Ben Mwite. Unasema wewe ni nani?
Ya pale Facebook ndio natumia lile jina Beni Mchache.
Beni.
Lakini kwa majina yangu kamili naitwa Mchache Brian. Jina la usanii inajulikana kama vile Zakayo Mlavidavi aka Amope.
Naam, asante sana. Je, utokako ni kwema?
Nitokako ni kwema. Angani niliraukia kanisani na nikapita moja kwa moja hadi studio zetu za Introduce Media ili tuchambue masuala haya ya gonga gonga michezoni.
Ewe watazamaji ambao wanatazama Introduce Media, jua kwamba hii ni idhaa ambayo tunaangazia sana masuala ya michezo na tunaangazia sana vile jinsi michezo za hapa nyumbani na pia ughaibuni zipo. Naam, Papa Brian, Papa Mlavidavi.
Naam mwenzangu.
Naam, leo tupo na mechi kubwa, mechi baina ya wavipusa wa Junior Starlets ambao wako chini ya umri wa miaka 17 dhidi ya wana Uganda.
Naam. Naam.
Mechi hiyo itakuwa mwendo wa saa 9. Sijui unazungumzia vipi mechi hiyo?
Ni mechi ambayo mwana Kenya anaelekea kwa mechi hiyo akiwa kifua mbele magoli 2 kwa yai, na si yai tu, yai kubwa sana la kienyeji. Aliweza kumnyuka mwana Uganda magoli 2 ni kule Kampala, Uganda. Ni mechi ambayo ilipigwa pale Hamzi na Kibobo Stadium kule Uganda. Na mechi ya mkondo wa pili itapigwa pale Nyayo Stadium na mkufunzi wa Kenya Bi Mildred Cheche. Ana matumaini murua kuwa Kenya itaweza kumpiku mwana wa Uganda Nyayo Stadium na kufuzu moja kwa moja katika makala ya kombe la dunia ambayo yanakuja mwaka wa 2026.
Naam, na je, umesikia umepata usemi wa kocha wa Uganda? Amesema kwamba hata kama ni ugenini anakuja kuchukua ushindi.
Mwana kocha wa Uganda hilo haliwezi kutokea katika dhidi ya vipusa wa Kenya. Ukiangalia kuna wachezaji kama vile Imbachi, kuna Ogola na kuna ukimwangalia kipusa Edna.
Edna.
Ni wachezaji ambao wanategemewa sana na kikosi cha Bi Mildred Cheche. Na Bi Mildred Cheche ana kikosi ambacho kocha wa Uganda akisema kuwa atakuja Kenya na akinyamazishe katika uga wa nyumbani ni vigumu sana, hataweza.
Hataweza.
Naam.
Kumbuka kwamba mtazamaji, mechi hiyo itakuwa inagaragazwa katika uga wa Nyayo. Zungumzia uga wa Nyayo. Je, uga wa Nyayo umefikia hadhi ya kuandaa mechi kama hiyo?
Kusema kweli uga wa Nyayo ulikuwa unakarabatiwa katika makala hayo kuandaa makala hayo ya CHAN ambayo yaliahirishwa kutoka mwezi wa pili hadi mwezi wa 8.
Naam.
Na Kenya, uga wa Nyayo uko katika hatua nzuri ya kuandaa mechi hiyo ya mwana Uganda na Kenya. Kutokana na CAF, mkuu wa CAF bwana Beatrice Motsepe pale alisema kuwa Kenya uga wa Nyayo umeweza kuafikia viwango vile vya CAF kuandaa michuano za kimataifa. Ukiangalia pia huenda mechi hiyo ya Kenya na dhidi ya mwana Gabon kufuzu katika kombe la dunia huenda ikapigwa pale uga wa Nyayo Stadium, na hii inaashiria kuwa uga wa Nyayo Stadium uko katika viwango bora.
Naam, kumbuka kwamba mechi hiyo itagaragazwa mwendo wa saa 9:30, saa 9 kunradhi, alafu kumbuka kwamba wale ambao ni watazamaji na wangependa kuenda kuitazama gharama hiyo moja kwa moja VIP ama wale wa hadhi zaidi watakuwa wanaingilia kiingilio shilingi 500, alafu wale ambao watakuwa watazamaji tu katika zile terraces itakuwa shilingi 100 au regular. Naam, Papa Mlavidavi, ikumbuke kwamba katikati mwa wiki tumeshuhudia mechi tofauti tofauti kule ughaibuni.
Naam.
Tumeshuhudia mechi ambazo kwa kweli zingine zilikuwa za kufurahisha, zingine zilikuwa za kutoa machozi. Sijui ni mechi ipi ambayo unaona kwamba ilikufurahisha katikati mwa wiki na pia kufikia Jumamosi.
Katikati mwa wiki mechi ambayo niliweza kufurahishwa nayo ni mechi kati ya mwana Liverpool na watakatifu wa Ufaransa Paris Saint-Germain, PSG wenyewe.
Saint-Germain.
Ni mechi ambayo mwana Liverpool mkondo wa kwanza alimpiga mwana PSG kule Ufaransa goli 1-0.
Naam.
Na mechi ambayo mkondo wa pili ulipochezwa pale ugani Anfield, kijana Ousmane Dembele kipindi cha kwanza kunako dakika ya 12 aliweza kuipachika goli kwa dhidi na kuipa PSG uongozi wa mapema, na mechi hiyo aggregate ilishia 1-1 na kielekea pale kwenye matuta ya penalti.
Dembele. Mm. Uongozi. Ehe. Tuta ya penalty.
Na unajua wasemavyo watu, matuta ya penalti hayana mwenyewe.
Naam.
Na mwana Liverpool aliweza kudenguliwa katika michuano ile ya Champions League.
Mhm.
Na ikumbukwe mwana Liverpool alikuwa amecheza takriban mechi zile za Champions League bila kupoteza mechi hata moja.
Mhm. Mm. Hata moja. Naam.
Lakini mwana PSG alipompiga pale Anfield na kumdengua nje ya mashindano hayo, mwana Liverpool ilibidi arejee Uingereza na kuendelea na fainali ya Carabao na kuendeleza juhudi zake ya kushinda taji kuu la Uingereza EPL.
Mm. Ehe. Naam, anajua mechi hii ilishia kwa mabao 4-1, na unakumbuka kwamba mabao 4-1 pale kwenye matuta ya penalti Mo Salah peke yake kafunga.
Kwa moja. Naam. Naam.
Zungumzia Van Dijk kupoteza penalti.
Virgil van Dijk, haikuwa Virgil van Dijk kunradhi.
Eh, eh, na Darwin Nunez ya Nunez.
Wanafanana na ule Darwin Nunez. Darwin Nunez, penalti zake vile anapiga, nilijua hiyo angepoteza.
Mm.
Manake ukimwangalia huyu goalkeeper wa PSG raia wa Italia, mwita pale Gianluigi Donnarumma.
Mhm. Donnarumma.
Unamkumbuka Donnarumma, England ilipokuwa inacheza michuano ile ya Euro kwenye fainali, aliweza kuitoa penalti yake Bukayo Saka na Marcus Rashford.
Euro. Mm. Eh. Yeah.
Na pia ukimwangalia Darwin Nunez alipoenda kuipiga ile penalti alimuonyesha Donnarumma penalti hii naiweka hapa.
Mm.
Na unajua Donnarumma ni goalkeeper mrefu sana, aliweza kunyumbuka kama wanasema mchizi na kuiondoa penalti hiyo.
Kabisa. Ehe. Eh.
Na pia penalti yake Curtis Jones, pia alifanya vivyo hivyo alivyofanya penalti yake Darwin Nunez.
Eh. Imagine kijana Papa Mo Salah Misri huyo ndiye alifunga penalti peke yake.
Mo Salah anajulikana katika kupiga penalties na yeye ndio chaguo la kwanza pale kwa kikosi cha Arne Slot, ndio chaguo la kwanza kupiga pale penalty.
Naam, tukizungumzia sana maswala pia ya michezo, tuzungumzie kuhusiana na Conference League wakati tuseme kwamba vijana wa The Blues wana Chelsea walipokutana na wana Copenhagen.
Mm.
Unakumbuka kwamba Copenhagen walikuwa wamepigwa na wana Blues mabao 2-1 na wakarejea vijana hawa wa katika mkondo wa pili Copenhagen wakashindwa tena kurejesha bao la ambao ilikuwa imefungwa kule maeneo ya England, wakiwa kwamba sasa wakaenda 1-0. Zungumzia mbona Chelsea ikakosa kudhibiti ile ushindi wakawa kawaida kwa mabao 2-1, wakafinya bao moja kwa ngapi? Kwa sufuri.
Kusema kweli mwenzangu Papa Chiteri, kikombe hichi cha Conference League ni kama Chelsea hana mshindani vile, na huenda Chelsea kikombe hichi wakakinyakua, na iwapo Chelsea watanyakua kikombe hichi itakuwa kilabu pekee nchini Uingereza kunyakua makombe yote ya barani Ulaya.
Ehe, eh, mm.
Manake imenyakua kombe la klabu bingwa Ulaya, ina Europa na sasa hivi huenda ikanyakua Conference League.
Mm, eh, eh,
Na ukiangalia vile Chelsea anaendelea, huenda akafuzu moja akaelekea moja kwa moja hadi kwenye fainali na Chelsea ni klabu ambacho kina matumaini makubwa huenda kikashinda kikombe hichi cha Conference League.
mm, mhm. Kumbuka kwamba mechi hiyo hilo bao alifunga kijana Dewsbury, yeye ndiye alifunga akakuwa kijana mzuri zaidi. Alafu tulikuwa tuko namuona pale kijana Amogu pia ameingia kule. Na sasa tuzungumzie mechi ya Manchester United wakati walirejea na kuwapiku vijana ilipiga mtu mabao 4-1 kutoka nyuma, hat-trick yake kijana Fernandes, Bruno Fernandes. Sijui unazungumziaje mechi hiyo?
Na Papa Chiteri, ni kurudisha pale Jumapili iliyopita.
Mm.
Niliweza kumzungumzia huyu kijana Bruno Fernandes kabla ya mechi yao dhidi ya mwana Arsenal.
Mm-hmm. Naam.
Na nilikuambia kijana Bruno Fernandes ni kijana wa kuangaliwa katika mechi ya Arsenal.
Mm. Naam.
Na uliona aliweza kupata mkwaju wa moja kwa moja free kick ile na akapachika wavuni.
Eh, naam. Na akapojiga
Na angalia pia hii mechi ya mwana Real Sociedad, Real kunradhi, Real Betis dhidi ya mwana Manchester United.
eh, Betis. Mm.
Kijana yule yule Bruno Fernandes aliweza kufunga magoli matatu maarufu pale hat-trick na kuisaidia mwana Manchester United kumpiga vibaya sana mwana Real Betis magoli 4-1.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Angaa mechi hiyo izungumziwe sana, ina mechi ambayo inaangaziwa sana ni mwana Manchester United Amefuzu kuelekea katika quarter finali na anakutana na Lyon.
Eh. Quarter finali. Eh.
Lyon pia ni timu ambayo inatoka pale Ufaransa na pia si mechi rahisi kwa Man United.
Mm. Mm.
Ukimwangalia mwana Lyon ana mshambulizi ule Alexander Lacazette.
Mm.
Ni kama unamkumbuka Alexander akiwa pale Arsenal, na ni mechi ambayo ni ngumu sana na Manchester United ndio anapiga upato kushinda taji la Europa, lakini si rahisi vile.
Lacazette, Akiwa pale Arsenal. Eh. Mm. Mm. Naam. Sio rahisi vile. Kumbuka kwamba unatazama Intronics Media, Gonga Gonga michezoni. Mie ni Alfred Chiteri, nipo na mwenzangu mwite Mlavidavi mwenyewe kijana Ben Mutachi.
Na
Tunazungumzia maswala ya michezo humu nchini na pia ughaibuni. Tunapata kwenda kukunywa kopo la maji, lakini tukirejea usiende mbali, maanake tuko na mengi zaidi katika maswala ya Gonga Gonga michezoni. Endelea kutazama.
Mwanefu ona kunyala. Khakhana khene sa ata nga noli khunjekesya nekhacha munyumba khakhubania makulu khali nende makulu ka left kong'ene. Kwani mwanefwe khasoli obonabonangakho bakhana bandi kando kando bwene sa khana khano khong'ene sa nikho bwene khulukongo khuno.
Enjekho Production. Mpenzi mtazamaji, asante sana nazidi zaidi kuendelea Intronics Media. Karibu katika Gonga Gonga Michezoni, kipindi cha pili hiki tukizungumzia masuala ya michezo. Kumbuka kwamba kwenye mtandao zetu za kijamii, ingia pale YouTube @IntronicsMedia, alafu pia kwenye mtandao wangu wa Facebook @AlfredChiteri, mtandao wangu wa X Alfred Chiteri, Instagram @AlfredChiteri na TikTok @AlfredChiteri. Sijui kunani kwako katika mtandao zako za kijamii?
mtandao za pale Facebook nitafute @BenMutachi, pale TikTok tafuta @Mlavidavi.
Mlavidavi.
Naam.
Tumerejea katika kipindi hiki cha pili katika Gonga Gonga Michezoni kunradhi. Na sasa tutaka tuzungumzie draw ile ya Champions League. Sijui draw hiyo upo nayo?
Nipo naye, nipo tayari mwenzangu.
Upo tayari?
Naam.
Naam, kumbuka kwamba tumezungumzia masuala mengi zaidi. Sasa ni Champions League, kisha tuangazie masuala haya ya England, tuone mechi babu kubwa hivi leo.
Naam. Mwana Chelsea akielekea kumtembelea Arsenal kule ugani Emirates Stadium.
Mwana Chelsea. Naona mtu mmoja hapa akitembea juu shati bila shati kesho baada ya mechi hiyo.
Hey. Naam, ni mechi babu kubwa sana.
Mechi babu kubwa sana. Sijui katika Champions League draw mwenzangu wasemaje?
Mechi ambayo watu wanasubiria kwa hamu na gamu ni mechi Arsenal amepewa mwana Real Madrid Los Blancos, vijana wake Carlo Ancelotti.
Ancelotti.
Na mkondo wa kwanza utapigwa pale ugani Emirates Stadium.
Naam, tarehe itakuwa tarehe 8 Aprili.
Na ukiangalia Arsenal masaibu ambayo wanayo, watu wengi wanapigia upato timu ya Real Madrid kumpiku mwana Arsenal. Na angawa mwenzangu, kusema kweli, Papa Chiteri, ukiweka ushabiki kando, ni mechi ambayo si rahisi vile watu wanavyofikiria.
Sio rahisi vile. Naam.
Na kuna uvumi kuwa kijana Bukayo Saka huenda akacheza mechi hiyo na kupona jeraha lake.
Aha. Mechi hiyo kutokana kupona kwa ile jeraha.
Na huenda pale usafi wa ushambulizi wa Arsenali tukamwona Martinelli labda na Trossard na Bukayo Saka ama Ethan Nwaneri, Trossard na Bukayo Saka.
Naam. Akirejea.
Na ukiangalia mwana Real Madrid ndio wana wachezaji wazuri, mwangalie Kylian Mbappe, wana huyu Jude Bellingham, wana Vinicius Junior, na wachezaji ambao mwana Arsenal ukiangalia vile huenda iwapo watastahimili ukali wao na kuwadhibiti, huenda mwana Arsenal akaushangaza ulimwengu na kumbandua mwana Real Madrid nje ya kombe hili la masikio marefu ambalo Arsenal haijawahi beba tangu ibuniwe mwaka wa 1886 pale.
Naam. Naam. Julian Bellingham. Naam. La, beba tangu ya ibuniwe. Na alafu katika upande wa pili tuko na Aston Villa watakuwa wanagaragaza na wana PSG. Je, Aston Villa unaonea kitu au itakuwa ngumu?
Aston Villa wanawaita hapa kama vile underdog. Ukiangalia mwana Aston Villa katika mechi za barani Uingereza EPL, wanasuasua, lakini Aston Villa wanapoelekea kule kwenye mechi za Champions League, Aston Villa ni mnyama mwingine tofauti sana.
Naam.
Ukiangalia amepewa huyu mwana PSG.
Naam.
PSG amemuondoa pale mwana Liverpool katika matuta ya penalti.
La penalty ya
Na ukiangalia mwana Aston Villa wana Marco Asensio.
Aha.
Marco Asensio ni mchezaji huyu wa PSG, ako on loan pale Aston Villa.
Wa PSG loan Aston Villa na amesema kwamba hataki kutoka.
Wana Ollie Watkins, wanaye Marcus Rashford, wana huyu kijana Rogers.
Rashford.
Rogers ni kijana mzuri sana. Na ukiangalia mwana PSG pale wana Barcola na wanaye huyu Nuno Mendes. Wako na huyu kijana anaitwa Emery na kijana Ousmane Dembele.
Emery. Eh,
Ni mechi pia, ni mechi ngumu na ni mechi pia ambayo naiona ni mechi pia mashabiki wengi wanaitarajia kuona itaenda upande upi.
itakuwa na uzito hiyo, itakuwa inapigwa tarehe 9 Aprili mwezi wa mwaka 2025.
Na pia kuna mechi ingine mwana Bayern Munich amepewa wakali wa Italia Inter Milan.
Eh, Italia, Inter Milan.
Mechi nzito ile na pia mwana Inter Milan na mwana Bayern Munich ni mechi pia ambayo itakuwa ngumu.
Eh, mhm.
Na pia ukimwangalia mwana Barcelona ameweza kupewa huyu Borussia Dortmund kutoka pale Ujerumani.
Itakuwa ngumu. Naam. Ujerumani.
Naam,
Hiyo ni draw ya wana kule Champions League.
ndio.
Na sasa babu kubwa babangu, tutazungumzia maswala hapa hapa England.
Naam.
Mechi babu kubwa mwendo wa saa 10:30 ni mechi baina ya wana Arsenal dhidi ya Chelsea.
Mm.
Chelsea kushinda Arsenal mwisho ilikuwa lini?
Kumbukumbu zangu zinaniambia ni mwaka wa 2021.
Ehe. 21.
Nikikumbuka ilikuwa mechi ambayo kijana Romelu Lukaku na Reece James wakiwa chini ya kocha huyu Thomas Tuchel ambaye ni kocha sahi wa timu ya Uingereza waliweza kumpiga Arsenal magoli 2 kwa yai.
Naam. James ya Uingereza. Naam.
Na kuanzia pale ukiangalia mechi ambazo mechi zilizofuata mechi sita katika ligi kuu ya Uingereza, mwana Chelsea hajampiga mwana Arsenal.
Mm. Naam. Mm. Mwana Arsenal.
Inamaanisha Arsenal wako unbeaten six matches against Chelsea.
Mm. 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 Lakini sasa wewe jinsi unavyoona wakati huyu mkufunzi Enzo Maresca ameingia na kikosi ambacho anakitumia kwa saizi, sababu anatumia ile kikosi cha 4-2-3 ama 4-3 ama 4-2-1 yeah. Sijui wewe unaona kwamba leo itakuwa na either draw ama itakuwa namna gani?
Ukiangalia mfumo wa mwana Chelsea ni 4-2-3-1 wake Enzo Maresca, na ukiangalia mwana Arsenal Mikel Arteta anapenda kutumia mfumo ule wa 4-3-3.
Mm. Mm.
Na ukiangalia mfumo ule wa 4-3-3 umeweza kumsava sana mwana Arteta.
3-3 yeah. Eh, kabisa.
Ila mwana Arteta ana masaibu pale kwenye safu ya ushambulizi.
Yeah, mshambulizi.
Manake ana kijana huyu Bukayo Saka, ana kijana Kai Havertz na ana kijana Gabriel Jesus.
Mm. Mm.
Na ukiangalia mwana Chelsea kwenye safu ya ushambulizi wanaye Joao Pedro. No, no, kunradhi, sio Joao Pedro, anaitwa Neto mwenyewe.
Konrad eh, eh, mm,
Na wako na Jadon Sancho, wanayo Cole Palmer mwenyewe, mimi humuita hivyo Cole Palmer.
Palmer mwenyewe ndio huyo sasa.
Na ukimwangalia mwana Arsenali ni mechi ngumu sana kwa mwana Arsenali kutokana na kukosa washambulizi.
Mm, naam,
Ukiangalia mwana Arsenali, kama uliangalia mechi ile dhidi ya mwana Manchester United, mwana Arsenali alibuni nafasi nyingi sana, ila ule wana ule mshambulizi wa moja kwa moja kutumia zile nafasi na kuwapa mabao.
naam, mm,
Waliweza kumconvert huyu Mikel Merino raia wa Uhispania kawe main striker wao ambao bado hajaushika mfumo ule na kumsaidia mwana Arsenali.
striker wao. Mm.
Na mwana Chelsea mechi ningeweza kusema mechi hii kama si Arsenal kushinda huenda ikaishia sare, na ndio ni mechi ngumu, na ningesema kuwa Arsenal yule ambaye atashinda mechi hii uzito utatokea pale kwenye kiungo cha kati.
Ikaishia sare. Mhm. Mm. Kiungo cha kati.
Ukimwangalia mwana Chelsea anaye Moises Caicedo, anaye Enzo Fernandez na huenda James yupo na sijui kama vile Romeo Lavia atacheza.
Naam. Moses Caicedo. Fernandez. Na ukumbuka kwamba James pia yupo, eh, Lavia yupo, lakini sijui kama atacheza.
Na ukimwangalia mwana Arsenali wanaye Declan Rice, wanaye Martin Odegaard na Papa Thomas Partey, na huenda wao ndio wachezaji ambao wataanzishwa pale kiungo cha kati.
Mhm. Ehe. Mm. Mm. Mm.
Angaa ni mechi ngumu, lakini namtakia mwana Arsenali ashinde ama iende sare. Na angaa sidhani kama itatokea Arsenali ashinde kiurahisi mechi hiyo.
Hiyo ni ubashiri wake Papa Ben Mtachi ama ukipenda Mlavidavi aka Amope.
Naam.
Kumbuka kwamba mechi hiyo itagaragazwa mwendo wa saa 10:30 majira ya Afrika Mashariki. Alafu tunaangalia pia tuko na Fulham dhidi ya wana Hotspur. Sijui unaangaziaje Fulham au Hotspur? Fulham ilikuwa namba 10 hapo.
Ni derby la London.
Mhm.
Na by the way, derby leo kuna derby. Kuna maderby mbili.
Derby Arsenal na Chelsea, Fulham, Fulham na Hotspur.
Arsenal mwana Chelsea, derby la London. Fulham mwana Tottenham, derby la London.
Eh,
Ukimwangalia mwana Fulham, Ni kikosi ambacho ni kikosi kigumu kwa mwana, ni mechi ngumu kwa mwana Tottenham Hotspur.
Naam.
Ndio kuna Vicario goalkeeper wa Tottenham ameweza kurejea, huyo defender wao Romero pia ameweza kurejea.
Naam.
Na ukimwangalia mwana Fulham anapocheza mechi zake, iwapo atapata mpinzani ambaye anafungua uwanja, huenda mwana Fulham akamsumbua sana. Ukimwangalia wanaye Andreas Pereira, wanaye Iwobi, wanaye Smith Rowe. Ni mechi ambayo iwapo mwana Tottenham atashinda, atakuwa amefanya kazi ngumu sana.
Naam.
Na hii mechi iwapo haitaisha sare, nawapa wana Tottenham waweze kuponyoka na ushindi.
Naam. Mechi itagaragazwa pia mwendo wa saa 10:30 masaa za Afrika ya Mashariki. Mechi ya kufunga Jumapili wiki itakuwa mechi ya wana Leicester dhidi ya Manchester United mwendo wa saa 4. Sijui unaonaje mwana Manchester United, unajua ligi wapo katika nambari 15 na alama 34 wakifuatiwa na wakiwa wameshikana hapa kwa hapa na wana West Ham alama 34.
Ukiangalia ni mechi ambayo wanamkaribisha kijana Ruud van Nistelrooy.
Naam.
Inakumbukwa Ruud van Nistelrooy alikuwa mchezaji pale Manchester United, akaweza kuwa mkufunzi msaidizi, na akaweza pia kupewa mechi za kushikilia kabla ya kuelekea zake kule Leicester City.
Naam, coach. Leicester.
Na ni mechi ambayo pia mwana United ndio anaichukulia kwa mechi rahisi vile.
Naam.
Lakini mwana Leicester City baada ya kupigwa goli 1-0 na mwana Chelsea weekend iliyopita, wanaelekea katika mechi hii wakiwa na matumaini ya kupata angaa sare.
Naam. Yanga sare.
Angaa ukiangalia mwana Leicester City ni kama ameshachukua virago vyake na anaelekea kule Championship kule.
Ashakata tamaa, anarejea kule Champions League Championship.
Naam.
Hiyo imekuwa ni mechi kubwa ya wana Leicester na Manchester United ambayo itagaragazwa mwendo wa saa 4 usiku, ikiwa ni saa za Afrika ya Mashariki. Kumbuka kwamba tulikuwa tunazungumzia masuala ya michezo humu nchini na pia ughaibuni kwa ujumla. Sijui kabla hatujafungasha, upo na lipi la kuzungumzia katika masuala hii ya michezo hapa duniani kote kote?
Masuala ya mchezo ambacho ningeweza kusema, ningeweza kutilia msisitizo mchezo wa kandanda humu nchini Kenya. Ujue humu nchini Kenya baada ya kumpata mkufunzi wa kilabu cha taifa Harambee Stars Benni McCarthy, inasemekana kuwa ningeweza kusema Kenya inafaa sasa itilie msisitizo katika mchezo wa kandanda. Inafaa ianzie pale grassroots level, kuwatafuta wachezaji na kunoa vipaji vya kandanda ili Kenya inapoendelea kupiga hatua ili iweze kucheza angaa kombe la dunia.
Naam.
Inafaa iwe na wachezaji ambao ni chipukizi. Ukimwangalia wanapiga hatua, kuna yule Adrian Kibete ambaye yuko kule Uhispania pamoja na Amos Wanjala, ambayo ni hatua nzuri sana.
Hispania.
Na ukimwangalia Bwana Benni McCarthy alisema kuwa Kenya inafaa iwe na miundo misingi bora ya kandanda ili iwapo inataka miaka za usoni iweze kucheza pale kwenye kombe la dunia.
Naam, tukimalizia Papa Brian, Papa Ben Mtachi, je, ni nani ambaye ungependa kumsalimu, mpe salamu, na pia shabiki yupi ambaye unamjua na timu yake inacheza leo, unamwombea ushindi ama unamwombea namna gani?
Naam, ningependa kumsalimu mama mzazi anajulikana kama vile Kageha Evelyn, pia baba mzazi anajulikana kama vile Andon Speed mwana Arsenali. Na pia ndugu zangu wa kike na wa kiume na wasalimu. Na pia ningeweza kumsalimu mwalimu mmoja aliyenifunza jiografia pale shule ya upili ya Mtakatifu Saveri. Anajulikana kama vile Mkangai Jeremiah, mwana Arsenali mwenyewe.
Mkakaje
Ana rafiki yake pia mwalimu pale anajulikana kama vile
Mwalimu Ruben.
Mwalimu Ruben pale, na pia mwalimu Mkangai ni shabiki shakiki sana wa Arsenal.
Wa Arsenal.
Na sijui leo hii iwapo watapigwa na mwana Chelsea, sijui atachelewa kufika shuleni ama
Naam. Au itakuwa namna gani?
ama ataelekea shuleni mapema. Namtakia kila laheri Bwana Mkangai na timu yake ya Arsenal, wanaelekea pale kuchuana mchuano mzito sana dhidi ya mwana Chelsea.
Naam, asante sana Brian, Papa Beni Mtachi.
Jina Brian limekwama bwana.
Jina
Jina Brian limekwama, ni kana kwamba huyu Brian amenipatia kitu ama nini?
Hapana. Jina Ben Mtachi ni jina ambalo nalitumia pale Facebook. Majina kamili ni Brian Mtachi. Pale TikTok natumia jina la usanii. Ukitafuta pale Mulavidavi utakuwa unanipata pale.
Mlavidavi.
Follow, tafuta Mulavidavi na ukifollow as I follow back.
Na tap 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 the screen.
Na
Yeah, asante sana popote ambapo ulikuwa mnatazama runinga ya Intronics Media, kwa pia kupeana kwa wale shoutouts kwa watazamaji wetu. J1 msanii, asante sana kuendelea kutazama. Pia kijana Papa Omarais KE, asante sana mwanamuziki huyu. Alafu Ismail Odendo pia asante sana kwa kutazama. Kijana Bentachi Music, asante sana pia wewe kuweza kuendeleza kutuma arafa katika Intronics Media, na pia bila kusahau kijana mkubwa, kijana ambaye ana shughuli kabisa, mwite Papa Eugene Asikoyo, kijana ambaye ni mzuri zaidi katika upande wa kamera. Huyu kijana anaweza au ni sivyo?
anaweza na usawa na furaha kubwa sana. Na ni mwana Liverpool.
Mwana Liverpool.
Huenda Liverpool wakabeba ligi ya Uingereza iwapo waliweza kufinywa na mwana PSG na kudondoshwa nje ya kombe la masikio marefu Champions League.
Ikafanya nini? Tunasikia Maria Champions League.
Na.
Mie niite Alfred Chiteri kwenye mtandao zangu za kijamii @AlfredChiteri na Intronics Media pale YouTube. Kumbuka kwamba siku zote watangazaji wao wanakupa tu maarifa ya yale ambayo hauyajui. Wewe ambaye ni mtazamaji, naendelea kutazama.